Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu mazuri hapa kuweza kufafanuliwa na kufahamishwa kuhusiana na madini yaliyoko hapa nchini. Davis, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nataka tueleze kuhusiana na ndio tunajua kwamba mtu anaweza akatafuta leseni ya kuwa mchimbaji wa migodi na kuuza migodi na kadhalika, lakini tueleze kuhusiana na biashara hii ya madini, ushuru wake uko hali gani na faida zake kwa mwekezaji moja kwa moja, iwe ni mchimbaji na pia yule ambaye pengine ananunua kutoka kwa mtu kwenda kuuza.
Asante. Uchimbaji una faida kubwa. Ukiangalia kaunti ya Kwale, kwa sababu kuna kile kiwanda kikubwa kinafanya mining ya ile ni Kwale based titanium, ile titanium. Wamewajibika sana na ile community involvement na kumekuwa na impact kubwa kwa wananchi, kwa sababu kile kiwanda kwanza kinalipa dividend na taxes mzuri sana kwa serikali, royalties, na pia inafanya community programs, kujenga mashule, kuchimba maboreholes na kufanya scholarships na hiyo. Kwa hivyo benefits ni kubwa, na utanisamee tunarudi pale tulianzia. Ile benefit inatokana kwa sababu yale ambayo yanapatikana pale yameangaliwa katika lens ya value added value pale. Kwa hivyo hilo ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia mambo ya mining kwanza kama ya gemstones, wacha niongelee gemstones sana. Ile kaunti ya Taita na Turkana pale gemstones zinapatikana sana sana ni arid areas, bali kuna ukame. Kwa hivyo ikiwa watu watawezeshwa kufanya uchimbaji wa madini vizuri, hata hawatategemea mvua itanyesha ama haitanyesha, kwa sababu yale madini yako pale. In fact, kusiponyesha ndio production inaendelea vizuri, kwa sababu kinyesha yale maji yanaingia kwa yale mashimo na inabidi watu watulie kwanza, kusiwe na watu kuzama. Kwa hivyo madini ni kitu kizuri. Pale Taita, ikiwa utawezesha watu kuchimba madini na wapate ile value yake, hata hawatafikiria kuchoma makaa ama kufanya mambo mengine ambayo kama poaching na vitu kama hivyo, kwa sababu haya madini yako hapo. Kitu ambacho kinafaa tu kufanywa ni watu wawezeshwe wapate yale madini, na wakipata yale madini wakiuza wataweza kujitegemea, na wakijitegemea hata budget ya serikali kwa mambo ya kusaidia wananchi ya bursaries na hii makelele yote tunasikia serikali saidia yatapungua, kwa sababu watu wataweza kujisaidia wenyewe. Kitu kingine ningependa kujazia hapo ni kwamba kuna umuhimu sasa wa kuangalia mambo ya training ya hiyo aspect ya value addition, kwa sababu value addition katika mambo haya madini madogo madogo ni kufundisha watu tu vile Hana amesema ku identify number one na kukata. Unaona? Sasa vile kuna posho mill nyingi za kusiaga mahindi, inafaa katika hizi sehemu kuwe na maduka madogo madogo mengi ambayo yanaweza kukata hayo madini. Hivyo tutakuwa tuna create employment kwa watu wetu, kwamba waende katika zile colleges, na kuna university imetengenezwa iko na masomo ya mining, lakini sana sana wanaangalia mambo ya ile academic, na nilisikia juzi rais akiwa challenge sasa wafikirie vile watatengeneza courses ndogo ndogo za kufundisha the practicality of doing things which can be done by anyone. Hizo polytechnics ziko kule, hizo ziangalie sana katika masomo ambayo yataweza kufundisha watu, na ukifundisha watu, watu wataweza kupata ajira, wajiandike wenyewe, na watu wakijiandika wenyewe, sasa ushuru utaongezeka.
Kwa bahati mbaya, na natumia hili neno tu kuelezea kwamba katika taswira na taarifa ambazo tumeziona, tuchukulie mfano wa magharibi ambapo wachimbaji wengi wanatoa dhahabu na kadhalika. Tuangalie taswira na mazingira ya kufanyia kazi kwa mfano, kwa sababu kuna mtu pengine amechimba migodi kwa zaidi ya miaka 20, lakini ukiangalia makazi yake, mazingira yake ya kuishi ni yale yale toka kitambo. Sasa swali ni je, thamani ya yule mchimbaji kutokana na yale madini imekuwa ni ipi? Je, anayefaidi ni yule ambaye ananunua kutoka kwake na kuuza ili kutengeza iwe ni vito vya thamani kama vile bangili, shanga na kadhalika? Kwa sababu ukiangalia maisha yule ambaye anachimba siku zote, pengine utamkuta ni mtu ambaye hata havai viatu, pengine ni mtu atakwambia nalala njaa.
Na ili hali anachimba madini ambayo yana thamani kubwa. Kwa nini inatokea namna
Ni hiyo mambo tu ya sijui niite civic education ama hiyo sensitization ya kwamba watu wajue kile ambacho wako nacho ni cha thamani, kwa sababu ukishajua kwamba kile ambacho uko nacho ni cha thamani, the best you can do is to keep it, but hata ukiuza utaweza kunegotiate katika bei nzuri. Na hapo pia serikali ina jukumu kwamba wakiingia pale na sasa ningependa tu kuambia wananchi msiogope kwamba regulation inakuja katika hii sekta. Regulation ni nzuri kwa sababu itasaidia serikali kuweka resources kuenda katika hiyo sekta, na sekta ikikuja, serikali ikikuja, wale watu wabaya watatoroka. Kisha itabidi sasa viongozi wawajibike kutoka kwa ugatuzi. Hakuna kusema ati mining ni ya national peke yake. Zile pesa kidogo kidogo za kusensitize watu kwamba sasa kuna structures, ukipata madini fulani, hii ndiyo njia ya kupeleka ili uweze kupata value yote. Ukiona kuna kitu ambacho huwezi, kuna hiyo National Mining Corporation imetengenezwa, itaweza kupartner na wewe na iweze kukusaidia kwa mambo ya production, sababu kwa production hapo ndio watu wao wanawekwa box, vile Wakenya wanasema. Mtu anakuja anasema tumeona kwa shamba lako kuna kitu fulani, shika hizi pesa tukusaidie production. Na sasa ile wanafanya production wewe huoni. Sasa unabaki hapo kama mwenye shamba, lakini mwenye ambaye amekodesha shamba lako kuchimba, unaona anaendelea na wewe unabaki katika hali ya uchochole.
Davis, mimi na wewe tumekaa hapa studioni tukichambua serikali ya Kenya Kwanza na jinsi inavyotoza watu ushuru na si ushuru ambao ni mdogo katika kila jukumu. Zungumzia swala hili la madini na hofu ya kwamba mtu agundue ana madini aina fulani na kwamba serikali itakuja kumkandamiza kutokana na masuala ya ushuru, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni kazi rahisi tu kusema kwamba nachimba na namuuzia mtu fulani. Lazima kuna makato ambayo serikali inatoa. Tupe mfano ile breakdown tu ya kuwepo katika masuala ya madini, ushuru unaotozwa kwa mtu ambaye ni mchimbaji, ushuru unaotozwa kwa mtu ambaye ni mnunuzi na kadhalika.
Sina figures kabisa, labda wenzangu watanisaidia, but ni kweli ukitoka nje na ukiingia katika structures ambazo serikali imeweka kwamba ukiweka leseni pale lazima ulipe royalties. Ukifanya value addition VAT hapo itakuja. Lakini kile ningependa kuambia watu ni kwamba zile pesa ambazo utalipa serikali na zile ambazo utabaki nazo katika hii formal structure, zile utabaki nazo ni nyingi zaidi kushinda zile unafikiria unapata kwa kufanya kazi katika black market, kwa sababu wale ambao wanakuja black market kununua hizo bidhaa wanakuja kwa maduka yao formal na wanafanya value addition, wakiambiwa walipe 16%, labda ni 16% ya 1 million, kwa hivyo bado wanabaki na 840. Wakiambiwa walipe 10%, 5% royalty, bado ni slice ndogo sana ya ile value yote ya lile jiwe. Na wao walipokuja pale chini katika mgodi walinunua hilo jiwe lako kwa 500, 1000, 2000. Kwa hivyo serikali inakuja kusaidia, na lazima watu waone ya kwamba vile serikali inang'ang'ana kusaidia wakulima wa kahawa na wakulima wa chai, mbona wao hawalii ya kwamba serikali inakuja kutupokonya mali yetu? Hapana. Serikali inafurahi ikiwa mwananchi ataweza kujitegemea, kwa sababu lile jukumu la kukusupport linapungua pale. Kwa hivyo watu wa embrace regulation katika mining sector kwa sababu eventually itasaidia kuallocate resources, itasaidia ku unlock ile value ya yale mawe na madini, itasaidia mwananchi kujitegemea mwenyewe na itasaidia mwananchi pia kulipa ushuru.
Sawa. Hana, ipo hatia yoyote katika mtu ambaye anachimba migodi kwa mfano kutafuta njia za mkato ili aweze kupata faida kwake? Natumia neno hilo la njia ya mkato ili kuleta dhana kwamba kuna baadhi ya wale ambao hawatataka kufuata sheria kwa sababu wanajua kwamba kuna mapengo katika sheria iliyoko na kwamba pengine serikali haijawajibika. Sasa ndio nauliza kwamba ipo hatia, na iwapo ipo hatia hiyo, adhabu yake ni nini katika sekta hii ya madini?
Nimrod, ni swali ambalo serikali imefanya kutatua na announcement iliyofanya 2 weeks ago. Ni hatia kufanya uchimbaji bila lesensi na iko katika law. La pili, Ni kwamba imeweka a special police unit ya kuzingatia ya kwamba mtu ambaye anayechimba, mtu anayebeba madini ana lesensi. Sababu kuna lesensi mara mbili, ya kuchimba na ya kufanya dealership. Kwa hivyo Nimrod, leo nikikawachia madini utembee nayo pale unapita nayo JKIA na kwamba hauna lesensi ya dealership ni hatia. Kifungo najua iko na faini, sikumbuki ni pesa ngapi. No. Lakini pia kufungwa. Bwana Mwekesi anaweza kutusaidia, aliandika hiyo law. Lakini ningependa kusema kwamba lazima tujue kuwa Kenya kama nchi ni gateway ama ni transit country ya madini mengi kutoka many regions, kutoka Congo, kutoka Tanzania, kwa sababu pia boda zetu, ukiangalia boda yetu ya Kenya Tanzania, watu wanapita na madini, dhahabu, vito na vinginevyo. Na kwa hivyo kuambia watu kwamba sasa serikali itakuwa ina enforce the law ni kusema fanya kazi katika mikakati, utaratibu within the law.
Utaratibu fulani.
Na mchimba mdogo wa kupata permit is only 5,000 kupata permit yako ya uchimbaji. Ukitaka kuwa dealer license dealer, your license is 20,000. Na kuna tofauti ya dealer's license ya dhahabu na kuna tofauti ya vito. Kwa hivyo angalia na ufanye kazi katika mikakati na mipangilio serikali imeweka na utakuwa katika hatia.
Naam. Bwana Mwakesi, pengine kuongezea pale alipoachia Bi Hannah kuhusiana na sheria hii kwa ujumla, lakini pia nifululize na swali hili. Wakati napokuja kuchukua leseni, leseni zinatolewa vipi? Je, inazingatia tu madini fulani? Kwa mfano, niwe nataka tu kushiriki biashara ya madini ya dhahabu, lakini nigundue kwamba baadaye aidha kwa mgodi wangu ama nini kuna gemstone ama kuna nini, ile leseni bado inanikinga ama lazima kuwe na leseni tofauti kulingana na madini tofauti ambayo nataka kufanya biashara?
Asante Nimrod. Sheria iko namna hii. Ukisema unataka kuchimba ama kutafuta madini fulani, utapewa leseni ya hiyo madini ambayo peke yake.
Peke yake.
Iwapo utapata kuna madini mengine, unaenda unatafuta leseni.
Na hiyo ni kwa mchimbaji na pia ambaye anafanya biashara ama kwa wafanyabiashara ni tofauti?
Ndio, wote wote wote. Na ikiwa sasa utaandikiwa kwa hiyo leseni yako, itajumuisha hayo madini mengine ambayo unaendelea kupata, ambayo pia unataka kufanya biashara nayo. Na ni muhimu wakati ambapo mtu anapoenda kutafuta hizi leseni. Unajua sasa katika mrengo huu mpya ama hii serikali mpya ya Kenya Kwanza imeona ni vyema hawa wachimbaji wadogo wakitaka kupewa leseni ama kuhakikisha kwamba wanapewa makaratasi ya kuweza kufanya biashara ya madini waweze kupewa wakiwa katika vikundi vya cooperative society. Na ni jambo la busara kwa sababu tuambiane ukweli Nimrod. Sekta ya madini kuwekeza inahitaji fedha nyingi sana. Kama wewe umetoka unajua unaweza otesha mahindi ama mifugo tofauti tofauti kwa kutumia pesa kidogo sana. 100,000 umeanza kazi vizuri. Lakini sekta ya madini itabidi umewekeza fedha kisawasawa. Na ni vyema vile serikali imesema katika zile leseni ambazo zitakazopeanwa katika muhula huu wa kupeana leseni, zitapewa wale ambao wameshikana katika vikundi vya cooperative, wao wenyewe wawekeze fedha zile kidogo wako nazo wakizijumulisha, alafu sasa serikali itaweza kuangalia katika cooperative society hii tunaweza wafadhili na fedha ngapi zingine zaidi za juu ili waweze kuendeleza biashara yao ya uchimbaji, na wakati wanapopata matokeo hayo waweze kunufaisha na ikiwezekana pia kuwashikanisha na masoko ili waweze kuuza madini hayo. Kwa hivyo kwa sasa jambo ambalo linaweza saidia mwananchi wa kawaida kwa sasa, nimesema ya kwanza ni kuhakikisha wacha niseme pia hivi, kumekuwa na shida kubwa kwa muda mrefu sana, watu wakishikilia leseni kwa muda mrefu, miaka 30, wengine wako nazo miaka 40, na hawatumii leseni hizo katika maeneo yote ambayo wamepewa nafasi ya kufanya uchimbaji. Na ni muhimu sasa wakati serikali inapozingatia ama kuangalia wale ambao wameweza kuweka application ya kupewa leseni, wajaribu kuhakikisha kwamba wewe kama unajulikana ndio ulikuwa na eneo kubwa ekari 1,000, na wewe katika miaka 10 ama 3 zimepita umetumia ekari 50, Basi hauna haja hizo 950 zingine ambazo ulikuwa umeshikilia. Wewe pambana na ile hali uko nayo pahali yuko. Hii maeneo nyingine tufungulie wananchi wa kawaida, na maeneo nyingine tuyatenge ya kusaidia wale wachimbaji wadogo ambao hawawezi wakiwa kivyao kwenda kutafuta leseni ya kushika mkanda ambao unao madini katika sehemu fulani. Tukianzia hapo tunaweza saidia huyu mwananchi aliye chini kuweza kupata leseni na kujikimu kimaisha. Na hiyo ndio proper bottom up. Kwa katika hizi kaunti ambazo ziko na madini, hakuna bottom up ya vitu vingine ya mama mboga. Mama mboga inasikizwa mahali kwingine, lakini kuna maeneo mengine ni haya madini tu ndio yanashughulika kama nafasi ya kuwasaidia kujikimu
Kama mmoja aliyeshiriki utunzi wa sera hii, je, unahisi kwamba sasa imefika wakati pia tuanze kutoa elimu na hamasisho hata kutumia taasisi za shule?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni jambo nafikiri halifanyiki, na kama linafanyika, linafanyika kwa kiwango kidogo sana, na faida yake itakuwa ipi kumwelimisha Mkenya zaidi?
Na umesema jambo la busara sana, na ni muhimu sana serikali wakati huu ianze kuzungumzia sekta ya madini vilivyo kwa wananchi wa kawaida wapate kuelewa. Utapata ya kwamba wanafunzi wengi ambao wanaenda katika chuo kikuu kusomea masuala ya uchimbaji wa madini, geology na hii mineral technology, wanakuja kuishtukia siku ile ambapo wamewekwa katika faculty hizo kwenda kusomea. Hapo awali hawakuwa na habari ya kwamba unaweza fanya utafiti wa masuala ya geology ya madini na uweze kupata ufuzu, upate cheti na uweze kufanya kazi katika sekta hii ya madini. Na ilikuwa ni kosa kubwa ambalo tumelifanya. Ni muhimu wakati huu katika hii mfumo wa CBC tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wanapoanza kutoka shule za chekechea mpaka unapomaliza university, uwe una ufahamu ya kwamba sekta ya madini ni sekta ambayo unaweza kuwa kama mtaalam na uweze kupata biashara kutokana na sekta hiyo, na pia unaweza kuwa mtu ambaye unaweza kuwa unaandikwa ili kufanya kazi katika sekta hiyo. Na pia katika haya maeneo yote ambayo inaeleweka kwamba yako na madini, ni muhimu sana tuanze mapema uhamasishaji wa mwananchi. Awache kufikiria kwamba madini ni jambo ambalo unaweza fungwa ukipatwa nayo holela holela. Ukipatana na madini ufanye nini? Kwa sababu wengi wao wamepoteza fedha vile tumezungumza hapa, kwa sababu hawajajua ya kwamba ukipata kwamba uko na madini katika maeneo yako, kimbia katika ofisi ambayo inahusika. Enda kwa chief, mwambie nataka kuenda kwa ile ofisi ambayo inashughulika na masuala ya madini, waende wakusaidie hapo, watahakikisha wametuma watu ambao watakusaidia zaidi kupata kujua maeneo hayo. Na pili, ni muhimu pia wakati tunapozungumzia wananchi wajue pia zile haki wako nazo. Kuna wakati mwingi wawekezaji wanakuja wanavurugana na mwananchi na hawataki kuheshimu ya kwamba mtu amekuwa hapo katika enzi za jadi, amezika mababu zake pale. Hauwezi kuja tu uanze kuinua mtu na kumwambia bwana toka yeye hapa kuna madini, wewe enda tafuta mahali kwingine. Hapana, kuwe na mazungumzo kati ya wawekezaji na mwananchi wa kawaida. Hapo awali serikali kuwa imetilia maanani swala hili na kuwa kama yule refari wa kusaidia hawa watu kushikana vyema, na kuna maeneo mengi kulikuwa na mzozano. Hii hata Kwale, unajua uchimbaji umekwisha sasa, lakini kabla uchimbaji ulipoanza, tulipojua kwamba kuna madini ya titanium ilikuwa 1999, lakini tulianza kufanya uchimbaji sijui 2013. Na ni kwa sababu kulikuwa na mzozo mkubwa na utata wa kuweza kueleza mwananchi haya madini yanakunufaa namna gani, na wewe kama mtu ambaye unajulikana ulitoka maeneo haya, fedha zitakurudia siku gani. Na sasa serikali imeweka mkakati ya kwamba inaeleweka, wewe kama jamii ambayo inatoka maeneo kuna madini, baadaye kuna fedha ambazo zinazorudi katika wananchi wapate ili kujisaidia kama jamii kutokana na kukaa mahali ambapo kuna madini yanatolewa. So masuala haya yakizungumziwa, nyinyi mkiendelea kufanya show kama hizi za kuzungumzia mwananchi apate uhamasisho, zinasaidia zaidi na kuhakikisha kwamba sekta hii inanawiri.
Lakini kama sekta nyingine yoyote ile, sekta kama hii pia lazima ina madhara yake, na nafikiri fursa nzuri tuweze kuzungumzia madhara yake hususan katika mazingira na hata kwa binadamu. Davis, wakati uchimbaji unapita mipaka, nani mwenye kuja kuleta udhibiti katika kuhakikisha kwamba mazingira pia yanaendelea kulindwa kadri na watu wanavyoendelea kutoa madini katika migodi ya kibinafsi au mingine ambayo wachimbaji ni wengi na wanashiriki kwa pamoja?
Ni jana tu ama ni juzi, kuna ndugu zetu wamepata maafa Kisauni kwa kware ya chimba mawe, nafikiria kujenga. Kwa hivyo mambo kama hayo ndiyo maafa yaliyopo, kwa sababu ule uchimbaji wa yale mahandaki usipofanywa vizuri, Unabomoka. Sasa mvua ikinyesha na nini, unabomoka, ukuta watu wamefunikwa pale ndani. Lakini swali ni kwamba kwa nini watu wanafanya hayo maandaki bila kufuata sheria? Kwanza ni kutafuta shortcuts, sababu hakuna fedha za kufanya vile inavyotakikana. La pili ni kwamba labda ni dhana tu ya kwamba ile leseni ambayo inatakana wawe nayo labda ni pesa nyingi ama ni shida kuipata katika serikali. Sasa watu wanaona wafanye mambo ya kujificha ficha pale.
Kwa njia za mkato.
La tatu ni saa ingine unakuta wanaenda kuchimba mahali ambapo si kwao, kwa hivyo unafanya ya kujificha ficha. Sasa kama unafanya ya kujificha ficha, unaona huna uhakikisho kwamba kama kesho utakutwa ufukuzwe ama namna gani. Kwa hivyo unafanya mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo maafa mengi huwa ni kwa watu, especially kwa wale wachimbaji wadogo. Wanapata ajali pale ndani na wanaweza kupoteza maisha. Katika industrial mining, saa ingine unakuta ni eneo kubwa sana limefunuliwa, sababu lazima uchimbe kiasi fulani ndio upate yale madini. Kwa hivyo kuna aspect ya restoration. Hapo serikali lazima iwajibike kwa sababu wale wakishatoa yale madini, lazima kuwe na mpangilio fulani wa kuhakikisha ya kwamba wakimaliza ile shimo likiwa depleted, kuwe na mpango mzima wa kufanya pale mahali parudishwe, paweze kutumika tena katika shughuli za kawaida. Na ninajua katika yale mapato wanapata huwa kuna fund fulani inaenda towards hiyo mambo ya restoration. Serikali imehusika hapo, to what extent imekuwa successful sijui, lakini huo mpango upo na ni rahisi sana kuenforce katika industry sababu ile enforcement na ni eneo kubwa na ni a corporate structure, inaweza kukua namna hiyo. Maafa mengine ni mambo tu ya watu kuhandle vitu ambavyo hawafai kuhandle. Kutumia kemikali vibaya, kutumia vilipuzi vibaya, na unakuta ajali zinatokea hapo. Na sasa serikali ikiingia katika haya mambo yote unakuta by the time wanapatia mtu leseni wameweza kuhakikisha ya kwamba vipengele vyote na mambo yote ambayo yanatakikana katika hiyo value chain yote ya production iko sawa pale.
Pengine katika masuala ya kiuchumi, ni kurudishe nyuma na tuweze kufahamu mchango wa sekta hii ya madini katika uchumi mzima wa taifa ingekuwa kiasi gani kikamilifu ikiwa sheria zingekuwa zimeanza kutimizwa mapema, ikiwa watu wangekuwa wamepata hamasisho kuhusiana na madini ambayo wanatoa, na iwapo kwamba kungekuwa na hakuna masoko ya magendo na kadhalika, lakini biashara ingekuwa imenawiri, unahisi kwamba ingekuwa ni sekta ambayo imeshindana hata na sekta ya utalii ama namna gani katika mapato tu
Katika mapato, na ningefuata sana semi za Mheshimiwa Rais akiwa kule Voi, alisema kwamba sasa kulingana na takwimu contribution ni 1% ya GDP inatoka kwa mining. Na kulingana na zile sheria wameweka na mikakati yale ambayo yamewekwa na ile investment inawekwa pale, projections ni kwamba kwa miaka 5 ijayo hiyo sekta inaweza kuwa mpaka ikuwe na contribute around 10% ya GDP. Na ukiangalia hiyo ni amount kubwa kwa sababu kuinua sekta kutoka 1% to 10% inamaanisha watu wengi sana wataweza kuingia katika hiyo sekta, kupata mapato, create opportunities. Vijana ni wengi wako na nguvu ya kufanya mambo kama hayo. Wawekezaji watakuja, hata ushuru pia utaongezeka. Kwa hivyo ni sekta ambayo haijaguswa, na sasa kwa sababu inaguswa na legal framework iko vizuri, there is a lot of hope. There is a lot of hope kwamba itafungua sekta nyingi za kiuchumi. Nimrod, utajua kwamba kuna sekta mpya katika utalii inaitwa gem tourism. Wale watu ambao wanatafuta hizi gemstones ni watu ambao wanazunguka, hata wakisikia iko Afghanistan iko wapi watakwenda, na ni watu ambao wanajiweza na wako na pesa.
ulimwengu mzima?
Sasa ukiimagine kama kuna hii mambo ya open sky imeanza, ndege za kimataifa zina land Mombasa, itakuwa rahisi sana kwa sababu hiyo sekta haina season. Ukisema silo season, ni sekta ambayo inajisimamia yenyewe. Kwa hivyo ni sekta mpya ambayo inaweza kuzaliwa kutokana na uhamasisho na kukua katika hali ya madini nchini Kenya.
Mtazamaji, Kama sikukosea, nafikiri takwimu zitaonyesha kwamba ni sekta moja ambayo ni muhimu katika kutoa ajira katika taifa hili, lakini tunataka tuzungumzie swala hilo, ajira yake iko vipi kwa mwananchi wa kawaida. Nitakuwa namuuliza Bi Hannah na vile vile Bwana Mwakesi, lakini kwa sasa twende mapumzikoni, alafu tuje kuzungumzia masuala yanayohusu ajira kupitia sekta ya madini. Usiende mbali.